Hajapoteza kwenye ligi.
ALLY Kamwe, leo nikikupa hongera au nikupe pole na nitakuwa niko sahihi.
Vyote vitakuwa sahihi. Hongera kwa sababu ni dabi yangu ya kwanza, experience mpya. Mimi nimekuwa mwandishi kwa miaka 10, nimekuwa shabiki wa Yanga maisha yote, lakini leo nilikuwa na hisia tofauti. Kwa hiyo nimejua ukiwa kiongozi kuna jukumu unahisi uko nalo tofauti ukiwa shabiki au ukiwa mwandishi. Kwa hiyo nipe hongera kwa maana ya dabi ya kwanza, lakini nipe pole kwa sababu tulipanga kuwakanda hao, lakini Mwenyezi Mungu amechagua iwe sare.
Ukiangalia jukwani, Simba walikuwa wengi kuliko Yanga. Wengi wakasema inawezekana matokeo ya nyuma kwa maana ya klabu bingwa Afrika kutolewa ni kama wamekata tamaa, ni kama hawajafurahishwa hivi, ndio maana hawakuwa na confidence ya moja kwa moja kuja uwanjani. Unafikiri lina ukweli hilo?
Yes, ki uhalisia lina ukweli wake. It's a fact, hauwezi kushindana na fact eh. Performance ambayo Simba walikuwa nayo, na we all know Simba hawakufanya promotion yoyote kuja kwenye dabi. Walikaa kimya kwa maana ya zile siasa zetu, lakini umeona mashabiki wao bila kuhamasishwa na kiongozi yoyote wamekuja kwa wingi kuliko sisi. Maana yake ni kwamba performance yao, result zao kwenye michezo iliyopita kwenye Champions League zilikuwa zinashawishi wao kuja kwenye mchezo wa leo. Lakini pia mashabiki wa Yanga wameitikia kwa wingi sana. Mimi nakwambia kwa jinsi pressure ilivyokuwa, mwitikio ambao walikuwa nao baada ya mechi ya Al Hilal, binafsi kutegemea kama wangekuja kwa wingi walivyokuja leo. Kwa hiyo naamini leo imetujengea confidence na tunaelekea pazuri kwenye mechi inayofuatia ya ligi na kwenda kwenye mchezo wa ligi ya shirikisho wa barani Afrika.
Bana, niibie siri. Jinsi ya mgundo umeitoa wapi wewe?
Tuliambiwa ukitaka kuwadhibiti wao tafuta jinsi ile.
Wewe umeitoa wapi?
Sasa mpaka nikwambie shehe. Tuliambiwa ukitaka kuwadhibiti tafuta jinsi na umeona mwenyewe.
Kwa kwenye jinsi ndio siri yako.
Na tuirudishi ile shehe.
Amerudisha.
Tuirudishi, tuko nayo ile mpaka raundi ya pili.
Shukrani sana.
Shukrani bwana.
Ali,
Wao hawana maswali kwa wewe tu.
nataka nikuulize Ali.
Niangushe bwana bwana.
Nataka nikuulize.
Uliza sasa.
Mmetoka kufungwa na Al Hilal, lakini mechi ya leo imewapa hamasa gani baada ya kutoa sare na Simba Sports Club?
Sisi tulikuwa tunahitaji mechi ya namna hii kuelekea mechi ya Confederation. Tulikuwa tunataka mechi ambayo ina pressure, ina ushindani wa kiufundi na ushindani wa kimbinu, lakini pia intensity yake itakuwa juu. Simba amekuwa kipimo kizuri kwetu, yani somo zuri kwetu kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Naamini kwenye uwanja mazoezi benchi letu la ufundi limeona mengi ya kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Simba Sports kwa changamoto yao, kwa ushindani wao. Imekuwa mechi nzuri. Naona wanaondoka wana kama kulaumiana kwa sababu matokeo ya sare ni matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata pindi ambako wao wanakuwa wako vizuri. Pindi ambako Young Africans tuko vizuri, huwa tunachukua alama tatu. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa ushindani mzuri ambao wamekuja nao na umetupa somo zuri kuelekea mashindano ya Confederation.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ulikuwa unaandika mambo 10. Nikwambia kati ya mechi ya leo iliyochezwa uandike mambo mawili tu, ni ipi utatuambia?
Jambo la kwanza mpaka la 10 itakuwa ni Aziz Ki tu kaka. Wewe huwezi kuyapanga yale. Jezi.
Ally Kamwe, nataka unipe siri.
Sasa najibu huku siri inatoaje hapa hadharani kaka?
Ah, okay. Ah, sawa.
Haya twende. Mshamalizana tu siri yako.
Tangu 2000 na msimu wa 2019 mpaka sasa hivi Simba hajawahi kuwafunga kwenye matokeo ya ligi kuu. Kuna siri gani hapo? Nataka utupe siri kidogo. Wewe ni mtaalamu.
Sasa kama ni siri inabidi waulize wao kwa nini toka mwaka 2019 hawajaweza kuifunga Yanga. Mimi sijui siri zao kwa nini hawatufungi. Mimi sijui. Ila mimi najua kwa nini nawafunga. Na najua kwa nini huwa wanapata sare.
Sema kwa nini unawafunga?
Mimi najua kwa nini nawafunga kwa sababu mimi na timu bora na huwa najiandaa vizuri. Na hawa si kweli kwamba dabi hawaitaki. Si mmeona leo walipokuja wameuma meno, wamejiandaa vizuri, lakini uwezo unakuwa mdogo. Yaani si Yanga tukiwa vibaya ndio sare kipimo chao cha Simba.